Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na sasa ni mapitio ya magazeti nikiwa naye hapa Betty Omara. Karibu sana Betty. Habari za maandalizi ya weekend?
Asante, hali yako Faraja? Nzuri tu kabisa.
Uko sasa, umejipanga vema
Tutakutana, usijali.
kama tutakutana. Haya, miongoni mwa mambo ambayo tutakuwa nayo leo pamoja na mapitio ya magazeti vipunde ni pamoja na ile habari uliyosoma Betty kuhusiana na kuondolewa kwa dawa ambazo zimebainika kuwa na viambata vyenye sumu vinavyoweza kusababisha saratani na kiharusi.
Mm. Okay, yeah. Jana waliweza kutaja Dynaval, lakini sio Dynaval. Ni Vasal na Coversyl.
Sasa tunaye mtaalamu na amekuja na hizo dawa kabisa, kwa tutaziona kwa macho ili kusudi Watanzania wafahamu kwamba ni dawa ambazo zimeondolewa sokoni.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa wale waliokuwa wameshaanza kuzitumia, ana ujumbe gani kwao?
Okay. Mm.
Lakini bila shaka kwa mujibu wa waziri ni kwamba wanapaswa kuwaona madaktari wao ili kuweza kubadilishiwa. Sasa hofu inakuja, sasa tayari nimeshatumia hizi dawa na mmeniambia zina sumu, inakuwaje?
Haya, tusubiri tusikie kutoka kwake.
Hayo tutafahamu kutoka kwa mtaalamu kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, na atatueleza mikakati iliyopo. Lakini pia baadaye tutakuwa na wataalamu wa masuala ya uagizaji na usambazaji wa vifaa vya maji, na utakumbuka katika siku za sio za hivi karibuni, kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko kwamba mamlaka mbalimbali, taasisi ni wadaiwa sugu wa maji, na kumekuwa na maelezo kwamba labda wakatiwe maji na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa tutakuwa na wataalamu hapa ambao wanakuja na suluhisho la kudumu ambalo limekuwa likipendekezwa na mawaziri na viongozi mbalimbali kuwa na prepaid meter.
Mhm.
Unaelewa?
Tuelezee.
Hebu nieleze prepaid maana yake nini?
Sijui kwa kweli. Wewe nielezee, wewe ndio umekuja na hiyo issue, tuelezee kwanza.
Yaani wewe unatumia kadri ulivyolipa. Yaani kama vocha ya simu.
Mm.
Sawa?
Kwa hiyo ikiisha na huduma pia imekata.
Ikiisha wala huhitaji kukutana na watu wa mamlaka kwamba wanakuja kukukatia maji.
Mm.
Maji yatajikata yenyewe. Yaani kama vile luku. Yaani kwa ufupi kama ni luku ya maji kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hilo ndio pendekezo na wanaloona kama ni suluhisho.
Kwa kuna uwezekano wa kuwa yani hicho kitu kuwezekana yani.
Zipo kabisa, utaziona pia kwa macho hapa hizo mita za kisasa ambazo zinaanza kufungwa kwa majaribio kwa baadhi ya wateja, na watatueleza namna zinavyofanya kazi.
Ah, okay.
Kwamba ukifungiwa ile, wewe hutakutana na mtu wa mamlaka ya maji.
Mm.
Yeye kwanza ataona namna unavyotumia maji, ukilipa anaona, ukiishiwa basi hana namna ya kukusaidia. Sawa sawa.
Haya, sawa.
Hayo yote ndio baadaye katika Morning Trumpet asubuhi ya leo. Hebu tuende kwanza katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito.
Mimi na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwananchi, Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Championi.
Haya, mimi ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu na gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mwanzo, CCM yapeleka timu ya ushindi Buyungu, yumo mbunge wa Mtama Nape Nnauye, Nzega, Hussein Bashe, Peramiho, Jenista Mhagama na Mtera, Livingstone Lusinde, Kibajaji kwenye mabano ameandika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 25 wa gazeti la Habari Leo. Na UN yasema Tanzania ni kitovu cha chakula Afrika, pamoja na kununua mazao ya chakula kutoka kwa wakulima kila msimu. WFP inaendesha miradi ya kuwawezesha wakulima wadogo kuzalisha mazao bora na kwa tija hapa nchini Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa pili. Samia amtuma Mwijage Malawi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mwalimu mkuu asakwa kwa kumpa mimba mwanafunzi. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Tanzania Marekani kudhibiti magonjwa ya mlipuko. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo, Yanga Azam zafunga usajili kimtindo. Kina Aveva kusomewa maelezo ya awali Agosti 3. Kili Queens kufa kupona leo, na Rais adai Lulu amemfanya amkumbuke Mungu. Habari ni katika ukurasa wa 29.
Kinda la Leicester City laitwa Serengeti. Habari ni katika ukurasa wa 31. Huu ndio ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Beti, hiyo story, nani amemfanya mwenzie amkumbuke Mungu? Wake naiona hapa kidogo.
Lulu amfanya Rais kumkumbuka Mungu.
Amkumbuke Mungu. Hapa Tanzania Daima wanasema Lulu amzindua rais. Haya, nianze na hilo hilo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wa kwanza. Kubwa lilopewa uzito ni kauli ya Lissu kwamba anasema ukweli utajulikana. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4. Ni ukweli gani utakaojulikana? Habari hiyo imepewa uzito katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini bila Bashe, bila Nape Bashe CCM itakufa. Hii ni kauli ya Dr. Bashiru na amesema kuwanyamazisha ni kuua chama. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 5. Utakumbuka hawa ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao ni machachari sana na wadadisi, yeye mwenyewe anawaita watukutu. Na baadhi ya watu wamesema hawa watu wanakiharibu chama, lakini amesema hao ndio wanaohitajika wakati akiwatambulisha kwenye kampeni. Hiyo ndio inaitwa timu ya ushindi. Yumo Kibajaji, Nape, Bashe. Haya. Fatuma Karume anasema hakuna sheria ya kutembea na cheti cha udereva. Hivyo unacho lakini cheti.
Nacho.
Acha leseni.
Asha leseni ndugu yangu.
Usio kachanganya.
Kuna leseni, kuna cheti.
Utaacha kupumua.
Lakini nilipata kusikia hapa katikati, nilisikia katika moja ya vituo vya habari katika redio ikisema kwamba sio kwamba imeagizwa mtu atembee na cheti, lakini kutafanyika uhakiki wa leseni na kama kitahitajika cheti
Utatakiwa kukileta.
utatakiwa kukileta. Ndivyo nilivyosikia sasa, lakini
Hawajasema tembea na cheti. Watakuja na utaratibu. Huu ni uhakiki unafanyika. Haya. Yatawakuta wengi. CG anasema tutakagua shirika la ndege Tanzania ITCL. Mwanafunzi afa kwa ajali ya moto shuleni na ni hayo. Na katika ukurasa wa mwisho Yanga Sports Club anasema mguu sawa kimtindo. Ni hayo. Mbelgiji Simba ageukia menu. Habari hiyo katika ukurasa huu wa mwisho. Ni hayo.
Ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi, habari kuu ni Dr. Bashiru asema Nape Bashe ndio wanaotakiwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mahakama yatengua mauzo ya hisa za Tigo, habari ni katika ukurasa wa 3. Traffic wamaliza utata wa uhakiki wa leseni, habari ni katika ukurasa wa 3 pia. Lugola aliagiza jeshi la polisi kumpa taarifa za awali aliyefariki mikononi mwao, habari ni katika ukurasa wa 3. Na kinachofuata waliohukumiwa kwa kumuua bilionea Msuya, habari ni katika ukurasa wa 4. MSD yajiondoa sakata la dawa za presha. JWTZ yatoa ufafanuzi magari ya deraya kuonekana Mirerani, habari ni katika ukurasa wa 2. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, Yanga ya nasa wa Kongo wawili, Simba kicheko. Pazia la usajili wa ligi kuu bara limefungwa usiku wa kuamkia leo. Penalti 26 za iokoa Man United na Samatta amfuata Messi Hispania. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Basi kuna habari inayosema kuhusiana na makamu wa rais kudanganywa, na hii imeandikwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ndio habari kuu iliyopewa uzito katika ukurasa wake wa mbele. Anasema kwamba huyu ni makamu wa rais Samia Suluhu. Alisimulia namna viongozi wa mkoa wa Songwe walivyomdanganya akiwemo mkuu wa mkoa. Anasema walimwambia kwamba wilaya hiyo iko mbali, kwa hivyo hawezi kwenda na kwamba barabara ni mbovu. Lakini kumbe ilikuwa ni janja kwa sababu walikuwa hawana mradi wowote wa yeye kuzindua. Lakini mimi nikaona ilikuwa rahisi sana. Kama barabara ni mbovu, siende kuzindua ujenzi wa barabara. Kwa hiyo hakwenda. Haya ndio habari iliyopewa uzito katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Makamu wa Rais asema nimedanganywa. Na Makamu wa Rais Samia Suluhu asimulia namna alivyodanganywa na viongozi wa Songwe. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Trafiki watoa taarifa mpya Vyeti vya udereva. Bila shaka unataka kujua zaidi eh? Hii habari ndio hii ambayo inajadiliwa kila kona. Jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kimetoa taarifa mpya kuhusu habari zinazoenea kuwa madereva wanapaswa kutembea na vyeti vya vyuo vya udereva walivyojifunzia. Sasa akizungumza na gazeti hili, kamanda polisi wa kikosi hicho Fortunatus Musilimu asema madereva watatakiwa kutembea na vyeti vya udereva katika kipindi cha uhakiki tu na sio vinginevyo. Wanasema kwamba sasa zoezi la uhakiki limeanza, kamata dokumenti zako, weka ndani ya gari kama vile unavyotembea na kadi ya gari. Kadi ya gari pembeni pale, cheti pembeni, unakilaminate kabisa ili peleka gari car wash kisije kikaloana. Haya, ni hayo katika ukurasa wa mbele. Mtoto ni moto waua mwanafunzi mabweni yateketea. Ni hayo kwa ufupi. Alafu tukienda katika ukurasa wa nyuma, Mbelgiji aongeza dozi, wachezaji wahenyeshwa mara mbili kwa siku, yatamba wapinzani kukiona. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ni hayo kwa ufupi.
Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwanzo, kipa Mkongo atua Yanga usiku mnene, amwaga wino, Beno Makambo nao freshi. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Samatta kutua La Liga na Simba ya Mbelgiji ni moto, Ndemla Kagere watua. Hazard ampa masharti Perez. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa mwisho umeandika Mapovu, Liva yaanza kutesti mitambo, Mourinho abwatukia usajili wao. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Mourinho alazimisha United imchukue Maguire. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Bingwa, gazeti linaloandika habari za kimichezo na burudani. Yanga, habari ndio hiyo ya NASA bonge la striker dakika za majeruhi, mabao ya ajabu ajabu ya kichuya basi tena Jangwani. Yondani, Dante Kakolanya, Abdul, safi sana. Hayo ni mambo ya Yanga katika ukurasa huu wa mbele. Habari hii ikiendelea katika ukurasa ndani. Okwi atema cheche, ni cheche zipi utayapata kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Haya ndio mambo makuu yaliyopewa uzito katika ukurasa huu, na katika ukurasa wa nyuma au ukurasa wa mwisho, kipigo Emery aonja uchungu wa kufungwa Arsenal. Kocha mpya wa timu ya Arsenal Emery ameanza kuonja kichapo baada ya kushuhudia vijana wake wakifungwa kwa penalti 3-1 katika mchezo wa kirafiki uliochezwa hiyo jana dhidi ya Atletico Madrid. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Mourinho amlilia Ashley. Ni hayo.
Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mwanzo, Yanga yafanya kweli dakika za mwisho, jembe la tua usiku, kocha achekelea, apewa miaka 2, aanza tizi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Makocha Simba shilingi 320,000 kwa siku. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Kiungo Simba apelekwa Uturuki usiku mnene. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi, Liverpool yaipiga Man City na United yashinda. Habari ni katika ukurasa wa 22. Masho aondoka kambini, Mourinho amainde. Madrid bado kidogo tu kwa Courtois. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti la Championi. Klopp asema sina presha ya ubingwa. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Championi. Huu ni ukurasa wa mwisho. Nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Championi.
Hivi ulikuwa umefuatilia afya ya mzee Alex Ferguson? Afya yake imeimarika na anasema kwamba bila juhudi za madaktari ingekuwa kwake vigumu sana kurejea katika hali ya kawaida aliyonayo. Kwa hivyo habari hii imepewa uzito katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa, ikizungumzia kuimarika kwa afya ya Sir Alex Ferguson.
Ferguson.
Anaendelea vema. Naam, ni hayo mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuwa nasi. Namuona Mwagito naye anampa kocha red card badala ya mchezaji. Sasa kocha anamuuliza kadi nyekundu ya nini, anamwambia wewe si ndio mwalimu yule jamaa aliyecheza rafu Rebeki. Haya, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Endelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Beti, nikushukuru pia. Msemo mpya mjini baada ya utapata tabu sana, umeusikia?
Nikushukuru sana pia.
Acha kupumua, sema ukweli. Tunakwenda mapumziko, baadaye tutakwenda katika mazungumzo yetu ndani ya Morning Trumpet. Asante kwa kuwa nasi.